Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih kama yuhibbu rabbuna wa yarda, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Ma'ashara al-hadirin wal mustami'in, ndugu zangu Waislamu ambao mmehudhuria katika majlisi hii na wale ambao wanatusikiliza kupitia vyombo vyetu vya kimtandao kwa live kwa moja kwa moja, tungependa kuchukua fursa hii adhim kuwajulisha kitu muhimu sana ambacho nilishawahi kutangulia kukisema katika majlisi yetu au katika ripoti yetu ya ziara ambayo tuliokuwa tuliifanya katika mkoa wa Kilimanjaro kwenda kwenye harusi ya ndugu yetu ambaye alitualika kule katika siku ya Jumamosi ya tarehe 11 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025. Kisha tuliporudi tulikuja tukatoa taarifa hapa kuhusu ziara yetu, lakini pia tukazungumza mambo kede wa kede, mambo mbalimbali. Katika hayo mambo tukagusa baadhi ya mambo muhimu ambayo yanaenea sana katika mitandao ya kijamii, Na nilifanya vile kwa makusudio maalum. Makusudio yangu ni kuondoa utata na shubahat ambazo zinaletwa na ahli albid'i walhizbiyin, watu wa bid'a na mahizbi katika mitandao ya kijamii, katika kuizima haki ili haki ififie isikubalike kwa watu. Hili ndio lengo lao kubwa. Wanaleta baadhi ya shubahat ambazo tayari tulizitaja, lakini malengo yao makubwa ilikuwa wao wanataka kwamba sisi watu wasitusikilize tena, sisi hatuna maana, watu kadha na kadha. Na vitimbi hivyo vimetumiwa na shetani, kadhalika zimetumiwa na washirikina. Washirikina kuanzia watu wa Nuh alayhi salatu wassalam, alikuwa akiwalingania usiku na mchana. Wao walikuwa wakiziba masikio yao na kupiga makelele ili haki isiwafikie watu. Sasa nikaeleza baadhi ya mambo, kisha nikamgusa mwana wa Bachu, mwana wa Nasoro bin Bachu kutokea kule Unguja. Kuna baadhi ya mambo tulimgusia sisi, mambo mengi, lakini yeye baada ya kuzungumza vile na yeye akajibu. Sasa kuna baadhi ya watu wakanipigia simu, wakaniambia sikiliza huyu kijana kazungumza maneno gani huko. Kama mimi sina haja ya kusikiliza kwa sababu naona atanipotezea muda wangu. Lakini baadhi mtu mwingine akabana, sikiliza, kuna hoja kazileta humo, wewe kuna kitu umekikataza na yeye kuna hoja akazileta.
Za kielimu. Wewe na kuomba umjibu hizo hoja za kielimu. Basi juzi nikaamua mimi nimsikilize. Juzi ilikuwa ni siku ya Jumamosi, Leo ni Jumapili. Baada ya kumsikiliza, leo ni Jumatatu, afwan. Baada ya kumsikiliza nikaona iko haja ya kielimu kumjibu huyu kijana, kwa sababu yeye ameenda kama kielimu elimu. Ameenda kama kielimu elimu na kunikosoa mimi, kwa sababu mimi nimwambia yeye ni jahil murakkab, jahilu murakkab, ni mtu mjinga yule, akusoma, adanganya watu kwenye mitandao ya kijamii ili wamuone watu ni shekhe. Tumeelewana? Atakakuruka kabla mbawa hajaota. Nikazungumza nikasema kuna klipu yake moja ameitoa wakati yuko Lamu, ikawa kuna mnyama pale anamla anaitwa yuru au mburukenge au kenge, ambaye mnyama huyo yuko kama kenge analiwa. Na ni kweli mnyama huyo analiwa kwa mujibu wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini mtume yeye hakumla. Sasa sisi hatubishani kwamba mnyama aliwa ama haliwi. Mimi na yeye tunaafikiana kwamba mnyama aliwa, mnyama huyo mburukenge. Mahalu nizaa ambayo tumetatizana mimi na huyu kijana, mimi nilitamka neno nikasema huyu mtu ni mjinga, kwa sababu wakati wa kula ile mburukenge akasema bismillahir rahmanir rahim, na hili halikupokelewa. Si nilisema maneno haya? Na narudia tena, nasema huyu kijana ni mjinga, atakiwa asome. Tumeelewana? Kwa sababu hakuna sheria ya kula ya kusema bismillahir rahmanir rahim. Sasa yeye asema ipo sheria hiyo. Na leo tutakatumbainishe huyu bwana mdogo. Tumeelewana? Na sasa tutakatumzungumzie huyu bwana mdogo huyu Muhammad Mafuta. Mwanzo kabisa kwenye klipu yake akasema maneno haya kwamba mimi bwana mdogo Muhammad Mafuta, wakati mimi ndamtembelea baba yake mwaka 2008 au na 9, Bachu ni kijana mdogo pia hajabaleghe na hakika. Mimi ni mkubwa, nimeenda kumsalimia baba yake wakati ni mgonjwa pale. Hali yake ilikuwa mbaya, akili yarudi na kutoka. Nilikuwa na nyumbani kwao nikiongozana na baadhi ya watu. Ala kulli hali, ila bwana mdogo ni sawa, mimi bwana mdogo kweli, haina shida. Tusende huko kutoka kuminyana katika mambo ambayo hayana faida. Sisi tujikiteni pale penye ilmu. Tumeelewana? Tumnyooshe tu, tumnyoe kipara chake kwamba hapa mti mkavu hatuchezi sisi, twasoma. Sasa yale maneno yake yakawa yameathiri baadhi ya watu wengine, nasema Bachu kiboko bwana, Mafuta kagaragazwa kabisa pale. Sasa sisi hatuko hapa mbele kwa ajili ya kujifutua kwenye garagaza, la. Sisi ni watu wadogo wenye ilmu, lakini hatuwezi kudanganywa na watu wadogo kama wale hata siku moja. Yani hiki msikiti umeasisiwa kwa ilmu, tumejitahidi kwenda kusoma huko huku na huku kadha, tumerudi hapa tufanye mambo ya kitoto kama anaofanya yeye, hatuwezi. Sisi tu vitu tunavyozungumza hapa ni vitu vya uhakika vyenye kutoka studio ya kuaminika. Tumeelewana Waislamu? Hatubahatishi sisi. Sasa tunarudi katika ile maudhu. Mimi nimesema Haifai mtu kusema Bismillahir Rahmanir Rahim wakati wa kula. Huu ni ujinga. Wewe Bachu ni jahilu murakkab, hujui wewe. Yeye anasema nataka nikuonyeshe kwamba wewe ndio mjinga. Nionyeshe sasa. Akafungua baadhi ya vitabu akasoma, akataja kitabu kimoja kinaitwa Aunul Ma'bud, sharh ya Sunan Abu Daud, ambayo mimi niko nayo, nimekuja nayo hapa. Hii hapa ndugu zangu Waislamu. Yeye anasoma kwenye kompyuta, tumeelewana, kaeka vitabu huku na huku, lakini anasoma kwenye kompyuta. Mimi nimekuja na kitabu. Mimi sina tabia ya kompyuta, na wala pia naona ilipotokea ilipoharibika kompyuta yangu wala sijanunua tena. Kwa siangalii sana mambo ya kompyuta, naangalia sana vitabu. Sasa akaja na kitabu kinaitwa Aunul Ma'bud. Hiki hapa kitabu Sharh Sunan Abi Daud ya Abi Abdurrahman Sharaful Haq Muhammad Ashraf As-Siddiqi Al-Azim Abad, ndio mwenye kusherehesha hiyo Sunan Abi Daud ambayo amekiita kitabu chake Aunul Ma'bud. Sasa yeye kuna maneno akasoma kuonyesha maneno hayo kwamba inafaa kusoma Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa yeye ndio mwerevu, sisi ni wajinga. Sasa namwambia tufungueni hayo makatwa. Fungueni makatwa. Makatwa maana yake ni vitabu. Tufungueni hivyo vitabu tuangalie. Haya tuangalie. Bwana Bachu asema kwamba yeye ana elimu, kwa hiyo tufungue vitabu tusome tupate kujionea sisi wenyewe. Bismillah. Maneno aliyasoma Bachu ameyasoma kwenye Aunul Ma'bud kweli, kwenye kitabu hicho tulichokitaja Sharh Sunan Abi Daud, katika hadithi nambari 4841. Nitasoma hadithi yenyewe alafu nitasoma maelezo kidogo hapa. Hadithi inasema hadathana Musaddadun wa Musa ibn Ismaila qala akhbarana Abdul Wahid ibn Ziyad akhbarana Asim ibn Kulayb an abihi an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu anin nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, amesema kullu khutbatin laysa fiha tashahhud fahiya kalyadi aljazma'i. Khutba yoyote ambayo itajengwa haina ashhadu an la ilaha illa Allah, tashahud haina, basi hutuba hiyo ni kama vile mkono uliopooza au mkono uliokatwa, mkono wenye kupata ugonjwa au mkono ambao uliokatwa. Maneno haya anasema Mtume alayhi salatu wassalam. Sasa hadithi hii kuna maelezo ambayo Bachu yeye amesoma kama vile dalili ya kile anacho kiitakidi yeye, lakini sisi tunamwambia sio dalili. Haya anasemaje? Kwa sababu anasema nimempiga na Aunul Ma'bud, nimempiga nayo. Basi alipoipiga sisi tumeikwepa, imepita pakapa. Kivipi imepita pakapa? Haya anasema sahibu Aunul Ma'bud mwanzo kabisa hapa anasema faidatu, hii ni faida. I'lam, jua, anna sunnata, kwa kwamba sunna, kwa kwamba sunna fi ibtidai jami'i al-umuri al-hasanati, katika kuanza jamii al-umuri al-hasana, mambo yote mazuri ni sunna an yaqula, mtu kusema bismillahi arrahmani arrahim. Umeelewa? Lima rawahu Abu Hurairah, lima rawahu Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu anin nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam annahu qala, kikaya amesema kullu amrin Jambo lolote dhi balin, jambo lolote zuri, jambo lolote tukufu, la yubda'u fihi bi bismillahir rahmanir rahim aqta, ambalo halianzi na bismillahir rahmanir rahim, jambo hilo halina baraka. Wa huwa hadithun hasan, hiyo hadithi ni nzuri. Kama sataqifu alayhi, kama vile utakavyoisimamia au utakavyoiona hadithi hiyo. Kisha akasema wala yaktasiru, na wala asifupishe ala bismillah, kwa kusema bismillah. Hoja bado iko kwa Bachu, si ndio? Sasa msikilize Ibn Mabudi anavyosema, sema illa, muona maneno, isipokuwa fil mawadhi'i allati thabata fihi an rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam al-iqtisaru ala bismillah, isipokuwa katika sehemu ambazo imethibiti kufupisha kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fasunnati fi hadhihi almawadhi, sunna iliyosuna katika sehemu hizo, al-iqtisar ni kufupisha, ala lafdh bismillah, kwenye tamko la bismillah. Watafsilu anna alhadith alwarida fi at-tasmiya ala arba'ati aqsam, upambanuzi kwamba hadithi zilizokuja zilizopokelewa kuhusiana na bismillah ziko kwenye mafungu manne. Tumeelewana? Eleweni hii dawa itakaingia kitaratibu. Hadithi za kusema bismillah kazigawanya katika mafungu manne zilizopokelewa katika hadithi. Hadithi ya kwanza, fungu la kwanza ni kusema bismillahir rahmanir rahim tama, kwa ukamilifu. Kwa ukamilifu. Utasema wakati gani kwa ukamilifu? Mfano, mtu utamfanyia ruqya mtu, utasema bismillahir rahmanir rahim u'idhuka billahi al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad. Hapa katika hii utafanya nini? Utaikamilisha. Utasema bismillahir rahmanir rahim. Kadhalika katika swala, kwa wale ambao watasoma bismillahir rahmanir rahim katika swala watakamilisha, kwa sababu hiyo ni katika sehemu ya kwanza katika vile vigawanyo alivyovigawa al-Imam au sahibu al-Aun al-Ma'bud, katika zile sehemu ambazo alizovua. Tunaenda pamoja? Tunaenda pamoja. Qismu thani, kigawanyo cha pili, ma waqa fihi lafdhun bismillah faqat, ni ile ambayo limetokea neno tamko lafdhu bismillah peke yake. Kwa kuna kigawanyo cha kwanza unaruhusiwa kusema bismillahir rahmanir rahim mpaka mwisho, ambayo kama vile katika sala huwezi kusema bismillah alafu ukaanza sura, utakamilisha. Ukifanya ruqya utasema bismillahir rahmanir rahim mpaka mwisho. Lakini kigawanyo cha pili ni kusema tu bismillah peke yake. Anasema min ghairi ziyadatin alayhi, pasi na kuzidisha juu yake. Ka hadithi Abdurrahman ibn Jubair, kama hadithi Abdurrahman ibn Jubair annahu haddathahu rajulun, alimuhadithia mtu alimuhadithia yeye mtu ambaye khadima au khadama an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam 8 sinin, alimfanyia kazi mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam miaka 8. Annahu kana yasma'u an-nabiyya, alikuwa akimsikia mtume idha qarraba ilayhi ta'aman, pindi chakula kitakapokuwa karibu, atakapokurubishiwa chakula, yakulu, anasema bismillah. Umeelewa? Anasemaje? Bismillah. Fa idha faragha min ta'amihi, atakapomaliza chakula chake aleta hadithi, aleta dua ya kumaliza kula. Mahalu shahidi ni wapi? Idha qarraba ilayhi ta'aman, pindi kitakapokaribishwa kwake yeye chakula, yakulu bismillah, anasema bismillah. Nyinyi hamjaelewa. Mmeelewa? Bachu umeelewa?
Hayo ni maneno ya nani? Ya Aunul Maabud, si ndio? Amegawanya mambo katika mafungu manne. La kwanza ni kukamilisha bismillahir rahmanir rahim mpaka mwisho. Ya pili ni kusema bismillah kama vile katika kula. Sasa akituambia wewe mjinga hujasoma kabisa, wewe unasoma kwenye internet na kwenye kompyuta, kitabu si hiki kimeandikwa jamani? Au nimwambie mwanafunzi aje kusoma? Halafu akadawa kikisimu cha tatu, ma waqa fihi bismillah ma ziyadati mahu. Kisimu kingine cha tatu ghaira lafdhin au ghairu lafdhi arrahman arrahim, kile ambacho kimetuka na bismillah pamoja na ziada ambayo isiyokuwa arrahmanur rahim. Kuna sehemu yake kama vile Mtume sallam anasema idha wada'tum mautakum fil qabri faqulu bismillah wa ala millati rasulillah. Hii sasa ni ziada lakini sio arrahmanur rahim. Kwa hiyo mtu anaruhusiwa kusema unapoweka maiti pale bismillah wa ala millati rasulillah. Huwezi kusema bismillahir rahmanir rahim ala millati rasulillah. Haya ni mambo ya bacho. Kwa mjinga mimi yeye. Waislamu wa mtimkavu, mjinga ni mimi au ni yeye? Msemeni. Na nyinyi mahisbu mmemshabikia kwamba pale hawezi kujibu pale. Sasa kazungumza utumbo mtupu pale. Katakata maneno kusema nimempiga na kitabu cha kwanza Aunul Maabud. Aunul Maabud ndio hii tunaoisoma. Hii ndio Aunul Maabud ambayo niko nayo hapa. Kwa nini anafanya khiana ukijana? Ni mtu khain, makir, kadhab, mrongo kabisa. Tumwambie akasome, kazi yake kuhangaika hangaika kama vile mkimbizi. Mara Kenya, mara wapi, mara wapi. Sisi tuko hapa tuwasoma, tuwasomesha. Leo unakuja kutuchezea sisi, tunawababaisha watu kwenye mitandao. Wasema ataka kumkomesha mafuta. Kwa lipi basi? Shika adabu yako. Tumeelewana kisimu cha tatu eh? Tumeelewana. Kisimu cha nne. Kisimu cha nne. Kisimu cha nne kinasemaje? Kisimu cha nne, cha tatu, cha nne. Almuhimu cha nne hapa sikioni, itakuwa kiko mbele kwa sababu safa ni nyingi, lakini alikuwa anataka kumuonyesha kwamba kusema bismillahir rahmanir rahim. Kismu cha nne ni mtume kuleta ile itlaqi ya lafzi tu. Mtu mathalan Mtume sallam kasema la salata liman la udhu'a lahu, hana swala kwa yule ambaye asiyekuwa na udhu, wala udhu'a liman lam yadhkur isma Allah, wala udhu'a liman lam yadhkur isma Allah, na wala udhu'a liman lam yadhkur isma Allah alayhi, na hana udhu yule ambaye asiyetaja jina la Allah. Kwa hiyo kisimu hiki akikuainisha, tumeelewana, ni tamko gani lililokuja, ni bismillahir rahmanir rahim au bismillah, kimehengi huko na huko. Kama vile Mtume sallallahu anasema mtakapoona nani punda analia, basi takeni msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wadhkuru isma Allah alayhi, na tajeni jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Hicho ni kismu cha nne. Tumeelewana? Sasa baada ya maneno hayo, anasema fa fil mawadhi allati thabata fiha an rasulillah sallam alqaul, na katika sehemu ambazo imethibiti ndani yake kusema bismillahir rahmanir rahim bitamamihi la yahsulu sunna illa biqawlihi taman wa kamila. Katika sehemu ambazo zimethibiti kusema bismillahir rahmanir rahim kwa ukamilifu wake, haiwezi la yahsulu sunna, haiwezi ikapatikana illa biqawlihi tamman, isipokuwa kwa kusema kwa ukamilifu wa kamila, na kwa ukamilifu kabisa, Wa in iktasara fi tilka almawadhi, na akifupisha katika hiyo sehemu ambayo inafaa kusema kwa ukamilifu, ala bismillah, kusema bismillah au ala bismillahir rahmanir rahim, la yahsulu sunnatu albatta, sunna haiwezi ikafanyaje ikatimia. Zile sehemu za kukamilisha kamilisha, na zile sehemu za ziada zidisha. Kwenye kula tunayo hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam yenye kusema kwamba Mtume alayhi salatu wassalam yeye mwenyewe amesema bismillahi katika kula. Mnanielewa nyinyi? Mnanielewa? Ehe. Vijana wanatabu hawa bwana. Vijana wanatabu sana. Taib. Sasa tunakuja kwa kusema hivi. Yeye sasa kasoma kipengele hiki. Sikiza kipengele alichokisoma yeye. Asema wa fil mawadhi allati thabata fiha al-iqtisar ala lafdh bismillah min ghairi ziyadati alayhi. Tena naona pia ibara hii ya kuielewa yeye. Katika sehemu ambazo kufupisha kumethibiti kwenye lafdhi ya bismillah min ghairi ziyadati alayhi, basi na kuzidisha, falmasnunu fi tilka almawadhi alqasr, iliyosuna katika hizo sehemu ni kufupisha, bifi'li nabii sallam, kwa kitendo cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, watakmili biqaulihi, na kukamilisha kwa kauli ya Mtume. Yeye anasema kwamba kufupisha kusema bismillah ni kitendo cha Mtume na kukamilisha ni kitendo cha Mtume. Wewe umepata wapi? Wewe lugha ya Kiarabu afikiri tunataka jambiani? Hii ni lugha ya Kiarabu, imetoka Arabuni, lazima uisome uelewe. Kisha akasema li anna hadhihi almawadhi dakhilatu tahta umumi qawli kullu amrin dhi bali la yubda'u fihi bismillahir rahmanir rahim aqta. Kwanza hadithi hii aliyetegemea ni hadithi dhaifu jidda. Tumeelewana? Hadithun dhaifu jidda. Dhaifu, hadithi dhaifu jidda huwezi kuitegemea katika jambo lolote. Haipewi nguvu wala yenyewe pia haitoi nguvu. Tumeelewana? Albani anasema katika hadithi hiyo, anasema Albani hadithi hiyo, kullu amrin dhi balin la yubda'u fihi bismillahir rahmanir rahim fa huwa aqta. Asema rawahu al-Hafidh katika Taysir al-Aziz, anasema rawahu al-Hafidh Abdul Qadir Ar-Ruhawi fi al-arba'in. Hadithi hiyo imepokelewa na Abdul Qadir Ar-Ruhawi katika 40 min hadithi Abi Hurairah marfu'an wa akhrajahu al-Khatib fi al-Jami', na ameitoa hadithi hiyo al-Khatib fi Jami', lakini Albani anasema hadithi hiyo ni dhaifun jiddan, ni dhaifu sana. Bachu unalipi la kutuambia sisi wewe zaidi ya uongo na kurukaruka tu? Hii hapa Aunul Maabudi tumekuja tumeisoma, maqataa haya tumeyaona, sasa tutakuona warukaruka. Kisha akasema mbona Ibn Taymiyyah naye pia anasema kwamba inafaa ziada? Wayaqulu inda al-akli, Ibn Taymiyyah katika ikhtiyarat Sheikh Ibn Taymiyyah, bismillahir rahmanir rahim kamila fa innahu akmal bikhilafi adh-dhabhi. Kusema bismillahir rahmanir rahim kwa ukamilifu, hilo lina ukamilifu zaidi katika kula, tofauti na kuchinja, ndio unaweza kusema bismillah peke yake. Umeelewa? Asema Ibn Taymiyyah kasema maneno hayo. Tumkubalie kwamba Ibn Taymiyyah, japokuwa sijaangalia katika kitabu cha Ibn Taymiyyah, huenda kweli yapo maneno hayo, lakini nauliza swali kabla hatujaenda mbele. Hii hadithi tuliyoisoma, kullu amrin dhi balin la yubda'u fi bihamdillah, hiyo ndio hadithi ni hasan. Lakini iliyokuja kullu amrin dhi balin la yubda'u fihi bismillahir rahmanir rahim, hadithi hiyo ni dhaifu.
Kama yeye anasema sahihi, aje hapa mtu mkavu, tutampa maiki na vitabu vyake, sio na kompyuta, aje na vitabu vyake, aje tuonyesha hapa, na sisi tuje na vitabu vyetu. Umeelewa Waislamu? Kwa hiyo maneno ya Bachu ni maneno ya uongo, hajaelewa kipengele hicho. Huu ndio ufafanuzi wa al-Imam Sahib Aun al-Ma'bud, ufafanuzi wake uko hivi. Lakini al-Imam Ibn Taymiyyah anasema inafaa kusema kwa ukamilifu, kusema bismillahir rahmanir rahim. Sasa nauliza swali kama nyinyi wanafunzi, na yeye Bachu pia tumuuliza swali, ikiwa kuna hadithi sahihi imekuja kwa Mtume na huku hakuna hadithi sahihi, tutamfuata Ibn Taymiyyah au tutafuata hadithi sahihi? Ibn Taymiyyah hana jambo tena. Hadithi imekuja bismillah, sema bismillah. Wewe sasa Ibn Taymiyyah anasema inafaa kuongeza. Kwa dalili ipi? Yeye Ibn Taymiyyah twamtaka hoja pia, kwa dalili ipi yeye Ibn Taymiyyah anasema maneno haya? Tumeelewana wazee? Elimu hiyo. Haya. Kwa tumuache huyu nani? Tumuache huyu mwenye Aun al-Ma'bud. Kisha akasema maneno ya Imamu Nawawi kwamba Imamu Nawawi pia naye anasema kwamba afdal an yaqula, ni bora kusema bismillahir rahmanir rahim, fa in qala bismillah kafahu wa hasalat sunna. Akisema bismillah itatosha, lakini bora ni kusema bismillahir rahmanir rahim. Sasa bora ulijuaje Imamu Nawawi? Bora alisema Mtume au alisema Imamu Nawawi? Sasa hajui hata kutaamal na khilafu. Khilafu zikoje? Kwa mtindo huo basi dini yote ina khilafu. Abu Hanifa yeye anasema ukiswali mwisho wa sala, ukishuta pale ukijamba, basi ndo salamu yako pale pale imeisha, haina haja tena kwenda kuchukua udhu. Tumeelewana? Abu Hanifa asema hivyo. Sasa utangangana, Abu Hanifa mwenyewe bwana kasema. Kwa hiyo washuta katika swala na swala yako imemalizika, wala urudi swala kwa ujinga wako tu, kwa sababu Abu Hanifa kasema. Hawa ni aimma mujtahidun, ni wanawachuoni wenye kujitahidi, wanapatia wanakosea. Jitihada yao ikiwa sawa wanapata ujira mbili, jitihada yao ikienda kinyume wanapata ujira mmoja kwa jitihada walioitoa. Sasa wewe Bachu una jitihada gani? Ipi? Tuambie. Una elimu gani wewe ukasema kwamba wewe ni mujitahidi? Sasa mjibu huyo tutakujibu wewe uliosema kupoteza watu na ujinga wako uliokopo nao. Soma baba. Na mimi nimekushauri maneno mazuri ukaita kejeli. Nisome watu wanapinga bismillahir rahmanir rahim hawajui kama hii ni sunna. Sunna umeitoa wapi? Labda kutoka Makunduchi. Sunna hiyo. Tumeelewana Waislamu? Mimi naona nimweke pembeni huyu Aunul Maabudu, manake ni TUMEMGARAGAZA sana katika kitabu hichi. Pamoja na kwamba maneno ni mengi, wanachuoni wameeleza tofauti tofauti hapa katika sehemu mbalimbali, tumeelewana, lakini katika maelezo yote hakuna hata hadithi moja. Lakini sisi tuna mamia ya hadithi, Mamia ya hadithi kwamba Mtume alayhi salatu wassalam alimwambia kijana samillaha wa qul biyaminika, sema bismillah na kula kwa mkono wako wa kulia. Hadithi ile tumeitaja, aseme bismillah. Na kuna kitu tutamjibu katika kitabu kingine alitoa. Sasa tumempiga na Aunul Maabud. Je, Aunul Maabud hii kanipiga kweli? Jamani, kanipiga? Kapiga hewa. Akataja kitabu kingine kinachoitwa Al-Manahi Al-Lafdhiyya za Sheikh Bakar bin Abdullah Abu Zaid. Umeelewa? Hii inaitwa Al-Manahi Al-Lafdhiyya. Mimi ninayo. Yeye asoma kwenye kompyuta. Mimi ninayo. Original yake ndio hii. Sasa tufungue tumsikize naye anasema nini. Yeye anasema Twampiga na almanahi lafdhia ya Bakar Abu Zaid. Bachu wewe, jitutumua bure bwana, akikaa pale kujionyesha onyesha tu, mara kajieka hivi na nini, mara ria ria tu za ovyo ovyo, kuonyesha kwamba yeye ni kigume sana. Katika ukurasa wa 623 Bakar Abu Zaid anasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Sikizeni kwa makini. As-sunnatu, iliyo sunna, fi tasmiyati ala at-ta'am, kufanya bismillah juu ya chakula, hiya nayo yoyo zozo, hiya al-iqtisaru, ni kufupisha, ala ma warada bihi nassun, kwa yale ambayo yaliyopokelewa na dalili. Wa huwa qawlu, nayo ni kusema bismillah. Maneno haya hapa Sheikh, utakuwa unapiga picha hapo unamwekea kwenye mtandao apate kuona mwanzo kabisa. Wa huwa qawlu bismillah, nayo ni kusema bismillah. Kisha akasema amma ziyadatu rahmanur rahim, ama neno ziyada arrahmanur rahim falaysa alayhi dalilun, hakuna dalili yoyote, kama qararahu al-hafidh fi al-fath, kama vile alivyothibitisha al-Imam Ibn Hajar katika Fathul Bari. Sasa mimi niliwaambia nyinyi msisikilize watu kwenye mitandao msiwajua, elimu zao hazijulikani ziko wapi. Ama kweli kijana, thaklatika ummuka, mama yako amepata hasara. Umeelewa? Huyo ni Bachu sasa. Tena kuonyesha kwenye mtandao wa kijana. Ona maneno haya aonyesha. Jamani, huyo ni nani? Bakar Abu Zaid eh? Ha. Twende mbele kwa sababu kuna maneno yeye ameyaleta. Tusome mbele. Tusiye kama yeye Yahudi anakata kata maneno alafu mengine anaacha. Hii ni tabia ya Kiyahudi, tabia za kishirikina hizi. Anasema Imam al-Bukhari, babu tasmiyati ala at-ta'am wal akl bil yamin. Huu ni mlango kusema bismillah juu ya chakula, juu ya kusema bismillah, kusema tasmia, kusema bismillah kwa chakula, wal akl bil yamin, na kula kwa mkono wa kulia. Thumma saqa bisanadihi an Wahb bin Kisan annahu sami'a Umar bin Abi Salama yaqul kuntu ghulaman fi hijri Rasulillah sallam, nilikuwa kijana katika nyumba ya Mtume sallam. Wakana yadi tatish, na mkono wangu ulikuwa unajivuruga vuruga, unakula huku unakwenda huku unakula katika sinia. Faqala li Rasulullah, Mtume akaniambia mimi, ya ghulam, ewe kijana, wewe bachu, wewe ukila kurukenge, samillah, sema bismillah, tosha, inakutosha, ndio sunna. Ya ghulam, ewe bachu, mwana wa bachu, samillah, sema bismillah, wa kul biyaminika, na kula kwa mkono wako wa kulia, wa kul mimma yalik, na kula sehemu inayokuelekea. Pale unapopajua wewe ndio kula panapokuelekea, usivuke kwaja kwa wakubwa zako huku, tutakunyoa kipara. Kisha akasema, tunaendelea mbele, almurad bitasmi ala at-ta'ami, na muradi wa kusema bismillah juu ya chakula. Bakar Abu Zaidi huyo alimtaja yeye, huyu mtu khaini sana. Kwa nini kusema maneno haya? Fi ibtidai al-akli, katika mwanzo wa kula, wa asarraha ma warada fi sifati at-tasmiya, na akaweka wazi yale ambayo yalipokelewa katika sifa ya kusema bismillah. Ma akhrajahu Abu Daud, ni yale ambayo yalipokelewa na al-Imam Abu Daud wa Tirmidhi, na al-Imam at-Tirmidhi, min tariki Ummi Kulthum, katika njia ya Ummi Kulthum, ana Aisha, kutoka kwa Aisha marfu'an, idha akala ahadukum ta'aman, atakapokula mmoja wenu chakula, faliyaqul, na aseme bismillah. Hakusema samillah, akasema bismillah. Fa in nasiya, akisahau, fi awwalihi, mwanzo wake, faliyaqul bismillah fi awwalihi wa akhirih. Ha, bismillahir rahmanir rahim iko wapi?
Wamsingizia Bakari Abu Zaidi bure bwana. Kisha Imamu Nawawi kweli akasema kama maneno tuliyozungumza kama bora kusema kuunganisha bismillahir rahmanir rahim, yeye anasema hivyo. Lakini Bakari Abu Zaidi kisha akasema wadhahiru wallahu a'lam anna tasmiya mithlu sa'i almanhutati kalhawqala, almanhutati kalhawqala. Na wadhahir iliyodhahiri wallahu a'lam kusema bismillah ni kama vile vitu ambavyo vilivyotengenezwa, kama vile kusema hauqala, la haula wala quwwata, wala hayya ala hayya ala salah. Sasa hapa kauli ya Bakar Abu Zaid yenyewe inajigonga, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam akusema samillah peke yake, riwaya nyingine zimesema bismillah. Kwa haina haja kuleta tawili hii useme kama vile kalhauqala, kama kusema kwa sababu pale kumetoa samillah kwamba maana yake ni bismillahir rahmanir rahim. Haina haja ya tawili hiyo, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam ashaweka wazi kwa kusema bismillah, useme hivyo. Tumeelewana? Fungueni makataa Ibn Taymiyyah akasema. Tumeelewana? Mimi naona kwa haya ambayo tumeyataja sisi, yamtosha bwana Bachu afanye muraja alafu alete. Mimi sikutaka kuleta kauli za wanachuoni kwamba Ibn Taymiyyah akasema inafaa, Ibn Uthaymeen akasema inafaa, Ibn Baz anasema inafaa, lakini kuna wanachuoni wengine wamesema haifai. Na wewe una misingi, ikiwa wewe umesoma, kuna misingi tumewekewa sisi Ahlus Sunna, fa in tanaza'tum fi shay'in, tukigombana katika jambo lolote, farudduhu ila Allah wa Rasul, watu walirejeshe kwa Allah na mtume wake. Allah kwa maana kitabu, mtume hadithi. Sisi twakwambia wewe mwana wa Bachu, ukila mburukenge sema bismillah, useme bismillahir rahmanir rahim. Tumeelewana? Tunayo hadithi. Wewe watuambie useme bismillahir rahmanir rahim kwa sababu Ibn Taymiyyah akasema. Hiyo ni akili au matope? Sasa ikiwa tujalie Ibn Uthaymeen kajuzisha, Ibn Baz kajuzisha, tutakwambia Albani naye kakataa. Albani kakataa. Kwa hiyo tunaonyeshana ubabe, Ibn Uthaymeen na Albani. Albani dini haiendi hivyo. Basi tutamuacha Ibn Uthaymeen ikiwa amekwenda khilafu sunna, amekwenda kinyume na sunna kwa jitihada yake. Tutamfuata Albani ikiwa amesimama na dalili. Tumwangalieni Albani tupate kumalizia kwa yale ambayo tulikuwa tumeyazungumza. Albani anasemaje? Tumpa faida kijana katika silsila hadithi al-hadithi sahiha, katika kitabu cha Sheikh Nasiruddin Al-Albani, Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimallahu ta'ala, hadithi nambari 344, anasema ya ghulam, ewe bachu, idha akalta, utakapokula, faqul bismillah, sema bismillah, wa kul biyaminika wa kul mimma yalik. Kisha Albani akaileta hadithi akaitolea takhrij, mwisho wote akasema hivi: kufanya Imam an-Nawawi yeye alisema wa min ahami ma yanbaghi ma'rifatu wal afdal an yaqul bismillah, an yaqula bismillahir rahmanir rahim, fa in qala bismillah kafahu, inatosha, wa hasalat as-sunnah. Imam an-Nawawi anasema maneno hayo kwamba uunganishe bismillahir rahmanir rahim. Imam Ibn Hajar anasema falam ara limadda'ahu min al-afdaliyat dalilan khasa, sijaona mimi kwa yale ambayo anayodai kwamba jambo hili ni bora dalili maalum iliyokuja, sijaona, na kweli hamna. Imam Albani anasema wa aqul, Albani anasema la fadla Hakuna ubora min sunnatihi, kuliko sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa khairal hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na bora ya uongofu ni uongofu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa idha lam yathbut fi tasmiya, ikiwa haikuthubutu kusema bismillah ala ta'am kwenye chakula, kusema bismillah ala ta'ami kwenye chakula, illa bismillah, isipokuwa neno bismillah, fala yajuzu aziyadatu alaiha, haitojuzu kuzidisha juu yake. Fadlan an takuna ziyadatu afdalu, fadlan an takuna ziyadatu afdala minha, achilia mbali kuwa ziada eti ni bora, haitojuzu. Albani anasema maneno haya, lianna alqawla bidhalika khilafu ma ashanna ilayhi min alhadith, kwa sababu kusema hivyo ni tofauti na vile tulivyoishiria katika hadithi wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bacho haya, kitabu cha mwisho cha Imam An-Nawawi, yeye kasoma kwenye internet kwa Imam An-Nawawi anasema hivi, sina haja ya kusoma maneno ya Imam Nawawi kwa sababu tusha yanukulu katika sehemu nyingine, lakini Imam Nawawi pia amesema maneno hayo katika adhkari kuthibitisha yale maneno yake. Sasa tunachokitaka sisi hapa Mti Mkavu, ikiwa Bachu anataka kuendelea na sisi, ajibu hizi hoja. Twende katika hii swala hili moja tu peke yake, japokuwa kuna makati ambayo amezileta mbalimbali zinafaa kujibiwa, lakini uzuri wake mtu kama huyu twende naye moja baada ya jingine. Tumeelewana? Akilijibu hili na akijitutumua, akituletea hadithi, mimi najua hajui, hana hadithi hiyo, hana, lakini akiileta kutoka huko ilipotoka, tutaijadili hadithi hiyo ambayo ameileta. Lakini ile hadithi anaitumia kwamba biumumin qawlihi, kwa kuenea neno lake, kullu amrin dhi balin la yubda'u fihi bismillahir rahmanir rahim, ni hadithi dhaifu jiddan, haikupokewa kwa lafudhi hiyo. Twakuuliza sasa, sisi na wewe nani mjinga? Nani mjinga? Mimi nataki kusema maneno mengi kama alivyosema yeye, maneno ya kajeli, maneno kadha, maneno hivi. Siku nyingi ilikuwa tunampuuza huyu kijana tulipoona tu kwamba elimu yake ni ya mabishano na elimu yake ni kujionaona na kujionyesha onyesha mambo ya riaa pasi na ilmu, ilikuwa tunampuuza sana kwa sababu tunamuona kijana ni mjinga. Lakini sasa baadhi ya watu wananipigia simu wananiambia, ustadhi, sikiliza hiyo hiyo hapo, mbona kama amekugaragaza hapo. Tumeelewana? Garagazwa kabisa. Siwezi kugaragazwa na Bachu. Tumeelewana? Bachu kijana mdogo, tunaweza tukumpa mwanafunzi wetu akaweza kubishana naye. Mimi simuogopi kielimu wala kiumri, simuogopi katika, lakini sasa elimu pia anaweza kuwa nayo mtoto mdogo, lakini si mpaka usome, si mpaka usome. Kwani nyinyi mmesoma wapi, mbinguni au ardhini? Sisi tumesoma huko katika ardhi, hiyo ardhi, lakini tunajulikana tumesoma wapi, si ndio? Tunajulikana tumesoma wapi? Tumesoma humu humu mwetu, humu humu tumesoma katika madrasa hizi hizi Kishamsia, tukaenda Mahadi huko Mushafi, tukaenda Kisauni, tukaenda Yaman, tukaenda Saudia, sehemu zinaeleweka, si ndio? Lakini haina maana kwamba nimepata elimu, kwa sababu elimu ni riziki. Nimepita katika mapito hayo, lakini haina maana kwamba nina elimu kubwa. Tumeelewana? Kwa sababu elimu ni riziki. Naweza nikatafuta nikakosa kidogo au nikapata kidogo, mwenzangu akapata kingi.
Na chuo hicho tulichosoma. Tumeelewana? Mimi leo sinasoma kwa Sheikh Abdul Fadhil pale, nasoma kwake. Lakini mahali alipopita yeye ndio nimepita mimi. Sema tu katika hizo madarasa za kisufi sikukaa muda mrefu. Halafu nilisoma tawini hapa Makorora kwa mwalimu wani. Kwa hiyo pia ikawa kiwango kidogo. Lakini yeye kapita sana katika hizi madarasa. Kwa hiyo nimesoma Mahadi Imam Shafi naeleweka. Nimesoma Mahadi Kisauni Mombasa kinaeleweka. Nimeenda Yaman kule kwa Sheikh Muqbil, kwa Sheikh Al-Hajuri kinaeleweka. Nimeenda Madina kumeeleweka. Nimerudi sasa hivi na waelimisha watu kidogo kidogo. Tuwaambie wewe ulisoma wapi? South Africa. Kuna kuhifadhi Qur'an na walimu wako watatu wanne, sawa, unaweza ukapata pia umuhimu, elimu yapatikana. Hatuwadharau watu wa humu, watu wa humu wakati mwingine wana elimu kubwa kuliko sisi. Hilo linaeleweka, lakini si kwa Uyahudi huu wa kutudanganya sisi. Tumeelewana? Sisi watu wazima tumekaa na vitabu vyetu, wewe usoma kwenye kompyuta wakatakata maneno kuwadanganya watu, alafu onekana kwamba umetoa hoja kweli kweli. Na wauliza swali nyinyi, hivi mtu anaweza akawa injinia wa kujenga nyumba kaisha darasa la pili? Eti kwa bwana mimi ni injinia, nataka nijenge gorofa hapa, kwa hiyo hapa gorofa ninapokaa hapa ni hapa vyoo vika hivi, hapa nondo 15. Mtamkubalia mtu huyo? Na wauliza nyinyi, mtamkubalia? Mbona dini mwamkubalia? Mbona dini mwamkubalia? Mtu ajulikane kasoma wapi dini, nyinyi mwamkubalia? Na mnamsikiliza na mnamuona kwamba ni mtu wa maana, wakati ni boya tu, halina kitu, debe tupu, napiga kelele. Kwa hiyo amechukua hivi vitabu akaona kwamba apendezesha zile hoja yake. Waarabu wanasema yuridu an yakhala fa a'waraha, alijitaka kujitia wanja akajitoboa jicho. Bachu, wacha kujitia wanja bwana, utajitoboa nini? Jicho. Kwa hiyo Bachu kajitia wanja akajitoboa jicho. Tunakusubiri katika majlisi ya pili, sisi hatukuachi. Ukileta tutaleta. Mimi siku zangu ni tatu, Jumatatu leo, Jumanne na Jumatano. Kwa hiyo ukijibu Jumanne, Jumatano nitakujibu. Ukijibu Jumatano, subiri tena siku ya Jumatatu, kwa sababu tuna ratiba zetu, kuna walimu wengine hapa nao wanasomesha. Siwezi kuja kuvunja shughuli nyingine na darasa kule nyumbani, nije hapa nianze kubishana na watoto ambao wanakojoa vitandani. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.